Tumepata fursa ya kwenda katika viwanja vya CCM Mkwakwani jijini Tanga ambako wauzaji wa jezi wamesema jezi za Yanga zinauzika kuliko hata jezi za klabu ya soka ya Simba. Je, leo kwa siku nzuri kabisa jezi zitauzika kutokana na ule mtanange ambao unakwenda kuendelea ama kutimua vumbi katika viunga hivyo? Msikize huyo hapa ambaye ni muuzaji wa jezi katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga.
Sababu tunapoleta hapa jezi, umeelewa? Hatujawahi kufeli katika sehemu yoyote, katika jezi ya Simba wala ya Yanga. Ile jezi ya Yanga ndo tunafaidika sana, kwa sababu tunaweza tukaja na jezi ya Yanga kama pisi 500, jezi za Simba 100, lakini za Yanga zinaishi, za Simba zinabaki. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana na sana sana.
Okay. Na changamoto ambazo mmekumbana nazo mlipofika hapa?
Changamoto ni nyingi. Umeelewa, kuna wateja wengine wanaweza wakaja jezi mpaka waipekua, anakuambia hii fake original, lakini nakubali matokeo kwa kukubaliana nayo.
Na kwa mujibu wa wafanyabiashara hao ambao wanauza jezi katika upembezoni mwa uwanja wa CCM Mkwakwani hapo jijini Tanga, pia wametanabaisha kwa kina kwamba kwa muda huu jezi zinazouzika ni jezi za klabu ya soka ya Yanga, lakini klabu ya soka ya Simba huenda leo zikauzika zaidi kutokana na kuwepo kwa mchezo huo ambao utakwenda kutimua vumbi leo katika viunga vya CCM Mkwakwani, ambapo watakwenda kukutana na Singida Fountain FC. Mimi ni Ibrahim Mgaza, endelea kusubscribe kuweza kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo kupitia Mauya TV, more talent, more event.